Asanteni. Haya, sasa nitaomba vijana walioko upande huu wapeane nafasi ili akina mama watuone. Mimi niwe ni mfupi wa maneno wa kuzungumza, na nitaomba wale wenye vuvuzela na wenye firimbi, tutapiga vuvuzela na firimbi baadaye, sio? Sasa uwanja hapa umejaa. Asante. Sasa mimi kwanza, unajua kwa sababu hapa kuna vyombo vya habari, mimi nakubaliana na Faki. Nakubaliana na Faki ya kwa magavana waende Senate. Lakini mimi nitamuomba na Faki pia angeshika mikrofoni na akasema wale maseneta ambao kwamba ni matapeli, sisemi yeye, lakini angeshika mikrofoni akasema ya kwa gavana, mimi naomba uje, lakini pia na wale maseneta ambao kwamba ni matapeli tutadili na wao, sio? Lakini nakubaliana na wewe, devolution iko katika moyo wa ODM. Gavana wa Wajir ni Central Committee member, ni ODM governor. Governor Wanga ni mwenyekiti wa ODM, she's a Central Committee member. Governor Abdulswamad ni ODM Central Committee member, deputy party leader, ni wa ODM. Governor Simba Arati ni deputy party leader na yuko pia vile vile katika. So we believe in devolution and we are going to be able to ensure the devolution works. Leo hii nitaomba tafadhalini vijana, tafadhalini, haya mapenzi ya Kongowea namna hii kidogo tupunguze. Sasa mimi naomba tuelewane, kwa sababu kuna wengine hili jambo watalifurahikia mchana, usiku watakuwa wenye kunung'unika. Hii hospitali iliyoko hapa Kongowea ikifunguliwa itakuwa na taa ya kumeremeta. Jina lake litakuwa linajulikana kama Raila Odinga Kongowea Hospital. Sababu ya kuiita jina la Raila Odinga, sababu ya kuiita jina la Raila Odinga, baba aliamini ya kuwa afya ni sawa kuweza kumfika kila Mkenya bila kujali kabila yake. Baba aliamini ya kuwa hii Kenya inaweza kwenda mbele na maendeleo bila ya kuwa wewe umeitwa ya kuwa ni shareholder ama si shareholder. Baba aliamini ya kuwa ukitolewa damu kuweza kumsaidia mwenzako, damu haitoweza kupimwa ya kuwa wewe ni kabila fulani, wewe ni dini fulani, wewe ni rangi fulani. Damu yako itaweza kumfaa yule ambaye kwamba huna uhusiano wowote, kwa sababu huo ndio utu na ndio huo ni ubinadamu. We honor the name of Baba Raila Amolo Odinga. Despite the fact that we have the naysayers, wale ambao kwamba wenye kutoka na kujifanya wanalia machozi ya Baba Raila Amolo Odinga pale ambapo kwamba tushamweka katika kaburi maeneo ya Bondo, alipokuwa hai walitamani aende mbele ya haki, lakini nawaambia ideolojia ya Baba Raila Amolo Odinga will never die as long as ODM is alive. The ideology of Raila Amolo Odinga will never die as long as ODM is within the hearts of Kenyans, and he will ever be the people's president that never was. Nawaambia tena hii leo hospitali ya Kongowea watu watakuwa hawana haja ya kuweza kuvuka briji kwenda ICU Coast General. Watu watakuwa hawana haja kuvuka briji kuzaa katika maeneo ya Coast General, watazaa hapa hapa. Watoto wetu watakuwa na pediatric center hapa hapa katika eneo la Kongowea. Watoto wetu watafanyiwa upasuaji, mama zetu wazae hapa, ikiwa kuna ajali yoyote ifanyike hapa bila watu kuweza kuvuka kwenda maeneo ya Coast General. Na wakati leo nimetangaza hospitali hii iwe Raila Amolo Odinga Hospital, tutafungua hospitali nyingine Port Reitz, na kuna shujaa mwingine tutampatia jina.
Tutaenda maeneo ya Mikindani na niweze kufungua hospitali nyingine Mikindani. Tutaenda maeneo ya Likoni na tujenge kushikana na wale ambao kwamba ni washirika wenzetu, tutajenga hospitali nyingine ile ambayo kwamba iliyoko katika maeneo ya Likoni. Hakuna atakayeweza kuvuka briji, hakuna atakayeweza kuvuka feri, hakuna atakayeweza kuvuka Makupa Causeway ili aweze kupata matibabu bora. Hii leo nisikizeni wana Mombasa, kwa sababu kuna watu wengine, na mimi niliwaambia kuna watu wengine wana maradhi ya kuharisha katika midomo. Dawa yao ni mwaka 2027. Tutawaeka katika lile kaburi la sahau. Watu wanakuja hapa na kujaribu kuanza kuuza ukabila katika maeneo yetu, ya kuwa oh, sijui kwani huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Yule atakayefaa ni yule aliyechaguliwa na Mungu, binadamu ni sababu. Na iwe itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu ameamua kuwapatia imani wana Mombasa na Wakenya ya kuwa chama chao ambacho kwamba wanakipenda ni cha ODM. Na tukiongea habari ya ODM tuna sababu zetu. This is a party that does not believe in judging someone based on the color of their skin. This is a party that does not believe in judging someone based on their tribe. This is not a party that believes that judging someone based on anything else except the character of what it is that they are able to do. Leo hii mimi niko na Mkisii mwenzangu nakaa naye juu ya meza moja. Niko na mwenyekiti Mjaluo mwanamke Gladys. We have a woman who is the chairperson of ODM. Wale wengine wanakuja hapa lugha ni ukabila. Niulize mimi, tangu uingie katika mamlaka ni wagonjwa wangapi ambao kwamba waloweza kwenda katika hospitali za kaunti? Nikupe hesabu na wewe unipe hesabu zako, na pengine utapata ya kuwa kuna jamaa zako ambao kwamba pia wametumia hospitali zile ambazo kwamba ni za kaunti. Usije hapa na kuja kutuambia lugha ya ukabila. Niulize mimi, tangu uweze kuingia ni watoto wangapi ambao kwamba wametibiwa bure katika serikali ya ODM chini ya uongozi wa Abdulswamad Sharif Nassir? Watoto wangapi chini ya miaka 5 bure matibabu ambao kwamba wameweza kuyapata? Uliza wangapi ambao kwamba, na ni amri na nataka nielezee tena kwa sababu najua wale ambao kwamba ni wakuu wa hospitali zetu wako hapo. Najua kuna mmoja wawili katika wale ambao ni wakuu wa hospitali wanateleza, lakini ujue ya kwa kuteleza mara ya kwanza tutakuokota. Ukizidi kuteleza itabidi tukuweke kando, tutafute mwingine. Amri tunaotoa ni kila ambaye ni mgonjwa akienda katika hospitali ya Makadara ama level 4 yoyote alipiwe SHA, atibiwe na SHA, ili ile ambayo kwamba itakayobaki yeye kulipa iwe ni kidogo. Na kama ana mtoto, yeye mzazi alipiwe, na ile bili ya mtoto chini ya miaka 5 serikali yake ya kaunti iweze kuisimamia. Niulize mimi, baada ya miezi 3 imekuwa ni safari, lakini safari inaenda kuelekea. Niulize ya kwa sasa hivi tukifanya mpango wa digitization, mimi nikiwa katika ofisi yangu ama nikiwa kokote, katika simu nitajua hospitali fulani mgonjwa gani amekuja na ametibiwa baada ya dakika ngapi na amepatiwa dawa ama hakupatiwa dawa. Mambo ya kuambiwa ya kwa dawa, chukua karatasi nenda kanunue nje, hiyo itaisha katika hii Mombasa. Niulize mimi, ni uganga gani ambao kwamba niloufanya mpaka Mombasa ikaweza kuweza kupatiwa nambari 1 katika mambo ya afya katika hii Kenya? Na tena nawaambia tena, wale magavana wa ODM, we have been ranked kwa sababu it is our ideology, it is our ideals, sisi tuweze kuwahudumikia watu. Usije kuniuliza maneno ya ndevu zangu. Ndevu zangu za kuhusu nini? Kina dada mwazipenda muzipendi hizi ndevu? Oh, sasa na mimi nilisema jana, narejelea tena, mwanamume ni ndevu na mashine.
Wewe ambaye kwamba Mombasa hoye! Wewe njoo uniulize, tangu uwe gavana wa Mombasa, watoto wangapi wa chekechea wamekula bure? Katika pale kuna watu ambao kwamba ni kabila yako, kabila yangu na kabila ya kila Mkenya. Watoto wangapi ambao wameingia katika shule zetu za chekechea? Niulize watoto wangapi ambao kwamba wanasoma bure? Niulize madaktari ngapi nimeajiri, nurses wangapi, walimu wangapi nimeweza kuajiri? Nenda ukaulize wafanyikazi wa kaunti sasa hivi, ikifika mwisho wa mwezi wanalipwa kwa wakati. Nenda kaulize community health promoters wa Mombasa wako katika mstari wa mbele kuweza kupatia malipo. Na kama hili la kutia kiungulia, my friend, njoo hospitali tukupatie Actel na dawa nyingine ya acidity, lakini chuki haiwezi kuuzwa katika hii Mombasa. Chuki haiuzwi katika hii Mombasa. Na mimi niliwaambia pale mbeleni, kwa sababu wakati, kwa sababu ya nataka dadangu Gladys aweze kuongea na ndugu yangu Simba Arati atakuwa ni mwenye kufunga. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Sisi ni OD, kumhudumikia tutamhudumikia yoyote, lakini chama chetu cha siasa ni OD. Mimi nimesema ikifika mwaka 2027 mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Either we are going to be in government or we are forming government. The legacy we can leave for Raila Amolo Odinga is to ensure that ODM is in government. Na mimi naona wengine hata unajua nikiongea sana hapa sije nikafanya hasira. Niwasamehe, sio? Tuwaombe Mungu ilobaki. Wapi nduru ya Daktari Oburu Odinga? Tunaenda, tumepatiwa idhini kufika kufanya mazungumzo. Na sisi kama ODM tunasema tunaingia katika mazungumzo, tunataka power. Tunataka power. Tunaleta watu wetu katika mazungumzo. Tukiingia katika mazungumzo, hatuingii pale ya kuwa we are less partners. Tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Na tukiingia katika mazungumzo tunasema deputy president ikiwa wana lazima awe ni kule, president awe ni wa ODM. Lakini kama president ni wa UDA, deputy president atakuwa ni wa ODM. Na kama wa Pwani, na tutazunguka Kenya nzima kuongea na ndugu zetu wengine wale tumezaliwa tumbo moja wa chama cha ODM, tutasema sisi tunaona kwa mizani kama yoyote anayefaa kuwa deputy president. Hassan Ali Joho amewahi kuwa mbunge, akawa naibu wa waziri, akawa waziri, mtoto amezaliwa kutoka umaskini, akaweza kujikuza, ametoka ghetto, akaweza kupanda, alikuwa hafai na akaitwa drug dealer, Mungu akamuinua. Aliambiwa ni D+, Mungu akamuinua. Sisi kwa mtazamo wetu tunasema ni Hassan Ali. Mombasa imeamua, case closed. Karibu sana my sister Gladys Wanga uweze kuongea.
Ani irani, ina irani, ina irani,